Hongera sana President Kagame, kazi uliofanya miaka iliyopita imeonekana kila moja duniani. Kwa hivyo songa mbele uliposimama na msimamo, ukaweza kuondoa ukabila na ubaguzi. Rwanda nchi inatamanika kwa kila mmoja duniani. Umefanya kazi ya kujitolea, shujaa wetu Paul Kagame. Rwanda ya leo si Rwanda ya zamani. Rwanda sasa imekuwa asari, inapendeza, inavutia, kila mmoja yanatamani kuja karibu kwetu. Imekuwa paradise, walai, maisha yamekuwa matamu kuliko maelezo. Imunjo kwetu sisi Wanyarwanda, wa mama, watoto, wa baba, wazee, tunaomba Mungu siku kucha kuongezea miaka ya kuishi na kudumu, ili uweze kuendelea kutuongoza. Umefanya maendeleo nchini Rwanda, kila mmoja akafikiwa na maendeleo. Tukupe nini baba, tuseme nini ili watu waweze kukuelewa vizuri? Tungependa tuambie wale watu wako nje ya nchi, muone mambo yameisha badilika. Rwanda ya leo si Rwanda ya zamani. Rwanda sasa imekuwa asari, inapendeza, inavutia, kila mmoja yanatamani kuja karibu kwetu. Imekuwa paradise, walai, maisha yamekuwa matamu kuliko maelezo. Hebu njoo kwetu. Acha nikupe story ndefu yo. Rwanda si ya zamani, kwa sasa tunakula maisha kwa mrija. Rwanda ya usalama ni mwingi, amani na upendo watu, maendeleo aliyopo nchini Rwanda dunia yote imekubali. Mashua watoto, hospitali pamoja na barabara, uwanja wa ndege wa kimataifa, huyo si mwingine ni Paulo Kagame. Kagame wetu, songs from the mbele bado yanakuja, yapo mengi. Wewe ulikimbia nchi ukaenda nje, leo nakupa ujumbe, hebu rudi nyumbani, kumekuwa kutamu, kumekuwa kizuri. Rwanda yetu imependeza yote. Karibu nyie wote, karibu tukule bata kwa mulija. Nchi yetu imekuwa tamu, Kagame amekuwa baba lao. Ukitaka kujua kwamba Rwanda ni tamu, uliza Bruce Melodie pamoja na The Ben, uliza wakina Kasuku, wote watakwambia nchi imekuwa tamu. Wakina Chadi Dumba, wakina Norris, kwa kifupi Wanyolanda wote wanasimulia kwamba nchi imekuwa sali. Karibu kwetu. Rwanda ya leo si Rwanda ya zamani, imekuwa paradise, walai, maisha yamekuwa matamu. Karibu nyie wote. Rwanda ya leo.